Wengine wao pia wanatunga nyimbo kulingana na maslahi. Kama ushagundua sasa hivi wasanii sasa hivi wanaangalia maslahi yako wapi.
Kwani pale alipo kwanza pale
Sasa hivi umeona tu sasa hivi ilivyo. Na uhakika CCM ina nyimbo zaidi ya 500 za wasanii. Kuna wasanii ambao hawajulikani, kuna wasanii ambao wamelipwa kwa ajili ya kutengeneza, kuna wasanii kwa mapenzi yao tu binafsi, kuna wasanii wametunga kwa sababu ya maslahi. Yaani kama leo nimeona nyimbo zimetoka kama 4.
Sio wasanii tu. Hata sisi tu sio wasanii, tunazo nyimbo.
Watu wanatunga nyimbo zao na nini na nini. Alafu sasa hivi kwani upande wa pili wao wanashindwa kufanya hivi? Kwa sababu mimi nachoamini wasanii ni watu ambao sidhani kama na wao wanakuwa na vyama kwa sababu wanahudumia watu wote. Sababu ni msanii anakuwa na hiki na hiki, lakini huku imekuwa ni jambo tu la kawaida msanii kuonyesha mapenzi yake binafsi. Of which naamini wanaonyesha mapenzi yao kwenye chama kwa sababu wanalipwa vizuri.
Yeah.
Sasa kwa mfano upande wa pili na vyama vingine wanashindwa kutenga fungu.
Obvious.
Mfano niliona Roma alilalamika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Akasema kwamba jamani, Chadema huku hela zinatoka, lakini msanii unakuta amewekewa labda, tena alitolea mfano yeye na Karajeremia kipindi hicho walizunguka kufanya kampeni nchi nzima, wanapewa ya mafuta na hiyo mafuta yenyewe inakuja nusu nusu, yani mpaka show inaisha unakuta labda mtu ametumia dira yake binafsi. Na walifanya kwa sababu walikuwa wanaipenda Chadema, lakini wanasema wenzetu huku kampeni zikiisha mtu anajenga, mtu anakuwa ana gari. Kwa yaani kuna kitu lazima kimebadilika kwenye maisha. Nyinyi huku tunajua mzigo upo, sasa mbona hamtupi?
Labda wao wameamua waende na staili yao nyingine tofauti na chama kwa sababu
Una maneno sana baba.